Yo, mambo vipi? So leo Ezekiel Mutua amegather courage, akasahau zile mashida anapitishia wasanii na akaamua kuongelea history ya finance bill na Ruto must go na demonstrations zinaendelea Kenya. Na Ezekiel Mutua ametweet. Ezekiel Mutua ametweet kitu ikafanya nikafikiria sana. Amesema hii demonstrations za leo hazikuwa za Gen Z, zimehijackiwa na watu wa kora wenye wamekuja kufanya looting. Well, maybe, maybe not. But ile kitu imekuja kwa mawazo yangu ni since hii demonstrations zianze, Ezekiel Mutua hajatoka kutuambia stand yake kama anasimama nao mayouth wana demonstrate sisi sasa, ama anasimama na the status quo ya watu wananyanyasa wananchi. Why am I saying this? Because yeye amekuja out eventually kubash, kukosoa, which is okay, but also unafaa kuja out pia kutetea na kukosoa mabaya ambayo wananchi wanafanyiwa. Ezekiel Mutua, kumbuka, in case somebody doesn't know about Ezekiel Mutua, Ezekiel Mutua alikuwa the head of Communication Authority, akahangaisha wasanii, sijui msiweke content sijui gani, mpaka alibaningi content ya Sauti Sol sababu ya akili ya uzee yenye ako nayo, nafikiria bado tunaishi 1915. Isitoshe, ali lose job hapo CAK. All of a sudden tunaona Ezekiel Mutua ni CEO wa MCSK. MCSK ni Music Copyright Society of Kenya ya wasanii. Mwenye aliandika Ezekiel Mutua kazi hapo hakuna mtu anajua. Anyway, haina shida kupata kazi mzee, sababu hautaki kuretire, unataka kuendelea na kazi ambayo hata vijana wenye wametoka university juzi wanatamani kufanya, hawawezi pata opportunity sababu wazee kaa wewe umekatalia kwa hizo viti. Ezekiel Mutua suddenly ni CEO wa MCSK. Na since Ezekiel Mutua ako affiliated na wanasiasa na serikali na rais, wasanii wakafikiria okay, maybe ndio afueni tulikuwa tunangoja, because hawa wasee wengine wa kitambo walikuwa tunalia wanatunyanyasa all those years, all the previous years, ever since kina Daudi Kabaka mpaka saa hii, wasanii wamekuwa wakilia MCSK, MCSK, MCSK na tunyanyasa. Finally tumepata mtu mwenye ako ndani ya serikali, mtu wa tunaita dynasty. Yani finally tumepata hii ni ile story ya Raila Odinga kweli imefanyikia wasanii. Yani finally tuko in bed na dynasty, kumbe ndio imekuwa worse tangu Ezekiel Mutua aingie kwa hiyo kiti. Trust me, mimi najua msanii mmoja mmoja hivi, hata sitaki kuongelea wengi, mmoja mwenye before Ezekiel Mutua aingie, huyo msanii at least kwa mwezi hakuwa anakosa 10,000 from MCSK. As bad as MCSK ilikuwa, hakuwa anakosa 10,000 kwa mwezi. Since Ezekiel Mutua aingie, hata MCSK haijui kama huyo msanii ana exist, hajawahi pata hata bob. Now MCSK ulikuja ukahijack wewe Ezekiel Mutua, vile hao majambazi unasema wamehijack hizi demonstration.
The goons have been sent everywhere from City Hall, from the governor's office, City Hall. The goons.
Wewe ulikuja ukahijack MCSK, pesa za MCSK sahii hatuoni. Saa zile wasanii wanaanza kuzusha vile Gen Z wanazusha saa hii, ndio unatokeaga na ka event fulani, unapigia wasanii wawili watatu simu, "Kujeni tupatane mahali fulani tutangaze tumepeana pesa." Bien juzi kwa TV hapa, na si mara ya kwanza nimesikia akizusha, alikataa hizo mambo za kuwatumia kama cosmetic, yani unataka kuwa parade mbele, unaonyesha ati oh, nimepatia wasanii, unaona Sauti Sol tumewapatia 200,000. By the way, Mr. CEO wa MCSK, msanii kama Bien, msanii kama Nyashinski, msanii kama Khaligraph Jones, hata mimi kama kwa mwaka naweza fanya mashow na ni collect more than MCSK inaweza nipatia in 5 years, mbona niendelee kukua MCSK? Mbona niendelee kuwapatia rights za kucollect pesa ya wimbo muziki yenye mimi nafanya na nyinyi hamspend anything kuproduce muziki yangu, hamspend any brains to come up with the art, mnangoja on the other side of fence nimalize kutengeneza, nimalize kuhustle, alafu nyinyi mwende mcollect pesa kama ninja hapo maotero. It makes sense. Sisi umeleta history ya maandamano, Mr. Ezekiel Mutua. After Ruto must go imeisha. Next sasa ndio ujue hii Gen Z wote like three quarter of them ni wasanii, itakuwa Ezekiel must go. Get out of MCSK, imekushinda kumanage. Afadhali turudi tu kwa zile mavita zetu za kitambo zenye tulikuwa tunajua we are left to the dogs, hakuna mtu wa kutusaidia. Lakini sasa wewe bro, wewe umetoka huko na mandevu yako na mvi, mzee wa kuheshimika, alafu unakuja tena kutuibia watoto wako, wajukuu wako. Surely, surely that's not fair. That's not fair. You are the last person mwenye ungeongelea historia Ruto must go, reject finance bill 2024. You are the last person, sababu wewe ndio umekuwa scandalous hapo MCSK, umefunga watu mdomo, wale wafanyikazi wa MCSK hata hawawezi ongea, umekuwa dikteta huko, wewe ndio unachaguana vile unataka. Hata madirector siku hizi hakuna hata region yenye wasanii wanajua director wangu anaitwa nani, hakuna. Mna organizing tu elections za directors ile time mnataka nyi wenyewe, mnatumia wasanii usiku message ati kesho ni election ya madirector. Surely, surely company iko worth millions and millions of shillings, mnaichezea tu hivi kalongolongo, ama mnafikirianga wasanii wajui? For your information, Mr. Ezekiel Mutua, mimi nimefanya research. MCSK in a year, in a bad year, not even in a good year, in a bad year, ina collecting 250 million plus in a bad year. Now unaambia wasanii you cannot give them anything out of that 250. One year, a year inaenda hivyo, msanii hajapata hata bob, ati sababu mnalipa wafanyikazi, mnalipa maofisi, what the hell? Kama pesa ni yetu na hatuwezi pata sababu mnalipa watu wengine wenye hata si wanamuziki, why do we need that society? Why do we need MCSK if we cannot earn from our money because we are feeding somebody else who doesn't even know anything about music? Mr. Ezekiel Mutua, mimi naanza hapa na nimeona kijana mwingine online ameitwa Sabato Sabato, pia aliongea the same thing.
Kulipwa. Na ndo maana unapata mtu kama Miracle Baby vile alikuanga mgonjwa lazima achangiwe. Lakini hebu imagine MCSK ingekuwa imefanya the right thing, inalipa wasanii vile wangefaa wanalipwa.
Juu juu kwa sababu yeye maybe si mwanamuziki, but ukiona ya mwenzako inanyolewa tia yako maji. Mr. Ezekiel Mutua, tukimalizana na bwana Ruto, Ruto must go ama asiende, abaki ni sawa. Hii story ya Ruto ikiisha, we are coming for you, tunakuja kukusalimia. Ezekiel Mutua must go, na hiyo management yote ya MCSK mutoke hapo. We want to do things afresh. Hii mambo ya kufanya vitu vya ukoloni kaa kitambo iishe. Ah, hiyo tumeacha, tumekataa, tumekataa. Aunge hata tweet.